Fungua nuru yako kwa jina la Yesu, utaiona njia ya kazini kwako kwa jina la Yesu. Maisha kwa jina la Yesu, maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za giza, achia moyo wa mtu huyo, achia, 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 achia moyo wako, achia moyo wako kwa jina la Yesu. Haya, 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 achia, achia moyo wako, achia, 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 achia kichwa cha mtoto huyu kiwe na akili nyingi, na upako wa akili nyingi kwa jina la Yesu. Pokea akili, pokea akili, sio ufahamu wa mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu Israeli, lipo jambo ambalo nalipigania, nasema ngome yake hilo jambo linalozuia, ngome inayozuia, pigwa kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu, ngome shuka kuzimu kwa jina la Yesu. Ngome hiyo anguke, ngome hiyo anguke, nasema ngome hiyo anguke, ngome hiyo anguke kwa jina la Yesu, ngome hiyo anguke, ngome ya uonevu ianguke, ngome ya mapepo ianguke. Ngome hiyo ianguke, ngome hiyo ianguke kwa jina la Yesu, ngome hiyo ianguke, ngome hiyo ianguke. Nasema hakuna umaskini tena utakaotesa familia hii. Amebarikiwa kwa jina la Yesu. Milango ya pesa inafunguka kwa jina la Yesu. Milango ya pesa inafunguka, milango ya pesa inafunguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema asante Yesu. Wakati huo endelea kushukuru Mungu. Sema asante Yesu kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa jina la Yesu. Magonjwa yamesafirishwa, magonjwa yameyeyushwa kwa upako wa magonjwa yameyeyushwa, kwa nguvu ya magonjwa yameyeyushwa. Damu ya Yesu na moto wa Yesu, beba magonjwa hayo yote, utakuwa na magonjwa hayo tena. Pona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia, tulia, tulia. Waimbaji wote njooni msimame kwa hapo, kwa jina la Yesu. Msije mkaachwa, msije mkaachwa na agano hili la baraka, msije mkaachwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome zozote ambazo zinazuia maisha yake kama nilivyoagizwa ziangamie sasa. Teketea kila kinachozuia maisha yake, kufa na upya kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia maisha yake kwenda kimelaaniwa kwa agano hili, kufa na kifo hakitashindana na mtu huyu tena. Agano la Yoshua ya kushinda na kuangusha ngome liko juu yake kwa jina la Yesu. Ngome ya jambo lolote linalozuia kwa jina la Yesu hatamzuia tena, imeangamia jambo hilo, atapenya kama Joshua kwa jina la Yesu. Kila ngome inayozuia, chochote kinachozuia, nuru hiyo imekuangazia, unakwenda kung'ara, unakwenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Hautakuwa hivyo tena, utakuwa kama Joshua, utaangusha ngome kubwa na utapenya na kuteka nyara kwa jina la Yesu. Kila ngome inayozuia kwenda mbele kwenye maisha ya dunia hii, kufanikiwa kwenye dunia hii, maana tumeitiwa kujenga dunia na kufanikiwa tukiwa tuna Mungu katika maisha yetu. Pokea roho ya kuwa kama Joshua na ushindi kwa jina la Yesu. Roho ya kuwa kama Joshua iwe juu yako kwa jina la Yesu. Pokea, pokea baraka ziende pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kwenye agano la kusafisha. Tunasafisha kila kinachozuia wewe kupenya njia yako ya mbele kuanzia leo kwenda mbele huko, tunasafisha kwa moto. Unajua moto ukipita huwa unasafisha misitu, inaliwa popote ambapo kuna mnyama amekaa, nyoka amekaa, amezuia, ametega, ili uzuie usifanikiwe kibiashara, kipesa au kibinadamu, chochote chenye uchawi kinachozuia. Tutakapotamka nitahesabu mpaka tatu, alafu nitasema moto wa Yesu. Nikisema moto wa Yesu, wewe utajibu moto, utapiga kelele kwamba moto, mpaka uone sauti yako unaendelea kosa kushukuru Mungu. Baada ya pale wewe utasema tu, yaani mimi na katika ulimwengu wa roho ninaona tayari, ninaona ule moto uko pale, alafu kuna msitu, kuna watu wanapita kwenye msitu, msitu wa kiroho. Ule msitu ili usafishe njia zako zisizuiliwe, njia zako zisikwazwe, utasafisha kwa moto wa Mungu, moto wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Nitasema maneno haya ni kimaagano, Hii ni tendo la imani, linaitwa tendo la imani. Haya si maombi, ni tendo la imani. Iwe ni elimu, iwe ni pesa unakosa, iwe ni madeni. Tukisema moto ukipita, yamesafishwa na kufagiliwa na kila ambacho kimekuwa kikishika. Ama umesimama unamwombea mtu, unasimama badala ya mtu, kama kuna ugumu wa moyo, kama kuna kuzuiliwa kwa jambo lolote, ukitamka neno hilo ni agano. Ukijiunganisha tu, mimi nikisema moto nimewasha kibiriti, ukisema moto umechochea, na moto huo utapenya. Mtanipa ushuhuda wa mambo mengi sana kuanzia wiki inayokuja. Utasema ngome ilianguka kwa sababu kuna 1 2 3. Jumapili inayokuja natangaza Jumapili ya ushuhuda, kuna watu watashuhudia mambo yaliyotokea hapa. Funika macho yako, kuna watu watashuhudia, kwa sababu wewe umekuja kucheza, ndio maana huelewi. Nimeshasema mara ya kwanza funika macho, bado unanikodolea macho kwa sababu hujaelewa maana ya kufunika macho. Nataka uyaone ninayoyasema, yakiteketea, yakiangamia kwa macho. Utaona madhabahu, utaona hicho kitu, utaona hilo tatizo, utaona ugonjwa unavyoteketea. Sasa ninakwenda katika roribo shantaraba santarabosi okatakachataboko. Moja, ikifika tatu utawasha moto, kwa sababu namba 3 ni namba ya kupitisha katika moto na kusafisha. 2, rikabo shantaraba kantaraba santakapasakataro oria sikiribo sikano. Baba, tunakwenda kwenye agano, tunakwenda kwenye agano, tunakwenda kwenye agano. Tazama Roho Mtakatifu tayari ameshashuka. Tayari nasikia uvuvio Roho Mtakatifu. Tunakwenda kwenye agano, tunakwenda kwenye agano. Angalia msisimko, kuna watu wanapata msisimko. Tayari tunakwenda kwenye agano, tunakwenda kwenye agano. Roho Mungu atashuka, ndio moto. Roho Mungu ndio moto. Tunakwenda kwenye agano, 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 agano. 1, 2, 3, moto! Fire! In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Che, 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 che. Rika pa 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 ribo santa ta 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 ta. Risikirabo shantarabo sa. Rika bo shantirabo siko. Sha sha sha. Fire! Tayari. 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 Yanateketea. Wanateketea. Nakwambia watanyamaza kimya sasa hivi. Waliokuwa nakumbuka watafunga midomo. Wanateketea. Ukorofi ule umekoma, moto unawaka. Mwili ule unawaka moto. Pepo lile linawaka moto. Jini lile linawaka moto. Uchawi umelipuliwa na moto. Tunguli ulizofukia pale nyumbani kwako zimelipuka moto. Moto kila sehemu. Shakatatatata. Ribo shanta. Choma moto. Wale wanaojaribu kukufukuza, kukufanyia fitina kazini, moto umewawakia. Matatizo mfululizo yatawaandama wao, wewe utabaki salama pale kazini. Kwa jina la